Ile kauli ya kwamba mziki umekuwa ni kazi, mziki umekuwa ni ajira, and of course vijana wengi wanaishi kupitia kazi hii ya mziki inazidi kushamiri. Hii ni baada ya star kutoka nchini Marekani Chris Brown kumtaka msanii kutokea nchini Uganda Idris Musuuza almaarufu kama Eddy Kenzo kumshirikisha kwenye ngoma yake mpya ambayo siku si nyingi ataitoa, inaitwa Back in Love. So Chris Brown alimtumia ujumbe Eddy Kenzo kupitia email na kumtaka amshirikishe kwenye ngoma yake ambayo siku si nyingi itaingia mtaani. Chris Brown anasema amemfahamu Eddy Kenzo kupitia YouTube baada ya kuangalia ngoma yake ya Sister Loss, ndipo hapa alipomfahamu na kuvutiwa naye mpaka akafikiria kumshirikisha kwenye ngoma yake hiyo. Lakini Eddy Kenzo na yeye kupitia ukurasa wake wa Facebook aliamua kushow furaha yake kwa mashabiki zake juu ambavyo Chris Brown amemapproach amshirikishe kwenye ngoma yake hiyo ya Back in Love. Lakini pia kuishia hapo, Chris Brown aliamua pia kuwahitaji wale dancer kutoka nchini Uganda wanaitwa Ghetto Kids, wale watoto ambao wanacheza sana, tunawafahamu, tuliona kwenye ngoma ya French Montana na watu wengi pia waliofahamu hapo. So Chris Brown pia alivutiwa nao kwa sababu pia aliwaona kwenye ngoma ya Eddy Kenzo ya Sister Loss, ndipo hapo pia Chris Brown alipowaona na kuwataka kuwashirikisha kwenye ngoma yake ya Back in Love. So Chris Brown aliongea na uongozi wake chini ya Nick Jackson kwamba anahitaji kumshirikisha Eddy Kenzo kwenye ngoma hii mpya ili tu basi pengine aone ladha yake ikoje. So hii ni taarifa njema kwa mziki wa Afrika Mashariki. Hii pia ni taarifa njema kwa mziki wa Afrika. Tunaona sasa hivi bado wasanii wanazidi kutanua wigo, wanazidi kuvuka mipaka na kufika mbali zaidi. Kwako mwanafamilia wa SNS, unahisi hapa nyumbani Tanzania ni msanii gani pengine ana deserve au anafaa kupewa thamani kama ambayo amepewa Eddy Kenzo, msanii wa Marekani kumcheki msanii wa hapa nyumbani na kumuomba kumshirikisha kwenye ngoma yake? Wewe unahisi ni nani ambaye ana value hiyo? Achia maoni yako tuweze kuona mtazamo wako, lakini pia subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.